Nitazungumzia kwa kifupi sana kuhusu unabii. Unajua, katika miaka ya nyuma hii sehemu Mungu aliitumia sana kusema na watu, kusema na kanisa, kusema na taifa, hasa katika Agano la Kale. Mungu aliwapa ujumbe watu ili wa manabii ili waweze kuliongoza taifa, na hakika kuna jinsi ambavyo Mungu alitumia sana eneo hilo katika kuliongoza taifa. Na niseme ukweli, wapo manabii, na hata ukisoma kwenye Biblia walifanya kazi kubwa sana. Waliweza kutuambia mambo yanayokuja, waliweza kutuambia mambo yaliyopo, waliweza kutuambia kile Mungu anachokitaka kwa wakati, na watu walifuata, na alitokea matokeo mazuri wakati waliposikiliza sauti ya Mungu kwa kupitia njia ya manabii. Lakini katika nyakati za leo Mungu haongozi kupitia manabii. Naomba unisikilize vizuri. Mungu haongozi watu wake kupitia nabii. Hapana. Lakini Mungu anaongoza kanisa au watu wake kupitia Roho wake Mtakatifu. Na ndio maana Biblia inasema hivi, waongozwao na Roho au ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo hatuongozwi na nabii, hatuongozwi na unabii, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Tafadhali lazima ushike hilo. Kwa nini ninakwambia hivyo? Kwa sababu watu kwa kutokuelewa sauti ya Mungu, kwa kutokujua, kwa kutotaka kujifunza ili Mungu aseme nao, wametafuta kuongozwa na manabii hata siku za leo. Na ndio maana manabii wamekuwa wakiwaambia mambo mengi, wamekuwa wakiwaambia vitu vingi, na wamekuta wakifuata, lakini hata sio Mungu aliyosema nao. Bwana tusaidie sana. Na hebu ngoja nikwambie, na unabii katika siku ya leo kuna namna ambavyo adui ameutumia ili kuwapotosha watu, ameutumia ili kuharibu watu. Lakini ametumia nini? Unabii. Ametumia manabii. Sikatai, wapo manabii wa kweli, lakini kuna wanabii wa uongo wengi ambao wamekuwa wakiliharibu kanisa. Na ndio maana ni vizuri wewe kujua sauti ya Mungu. Ni vizuri wewe kujua kuitafuta Mungu aseme na wewe mwenyewe. Maana mara zote wanatafuta hata kukupotosha na kukutoa katika njia ya kweli, walio wengi. Na wanafanya hivyo kwa maslahi yao ili wapate maslahi fulani. Ninazungumzia kuhusu manabii. Kwa hiyo hebu nikwambie, si kana kwamba unabii haupo, inawezekana, lakini hatuongozwi na huo, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Yeye ndio anaongoza kanisa leo. Yeye ndio anatusaidia kuweza kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Na hebu ngoja nikwambie, jambo hili linaweza likakusaidia. Kuna wakati fulani nilimwona nabii mmoja akaja akisimama pahali, mfano akianza kuomba, utasema kweli moto sasa hivi unashuka. Yuko very active, ana mambo mengi, anazungumza vizuri, lakini siwezi kuelewa ni nini kilichopo kwake, ila ana udanganyifu mkubwa kupita maelezo. Ana udanganyifu mkubwa sana kupita maelezo. Hiyo ndiyo kazi wanazofanya, wanatafuta maslahi zao. Ninataka nikwambie nini? Kabla wao hawajakutabiria, Mungu anaweza kuzungumza na wewe. Kabla hawajakwambia hayo mambo yao, kwani Mungu anashindwa kuongea na wewe? Mungu anashindwa kuongea na wewe? Kwani anakuogopa? Hakuogopi. Acha Mungu azungumze na wewe. Hata kama ni kutoa, Mungu anaweza akakufanyisha wewe ukatoa. Si lazima mtu akupigie kelele. Hapana, hapana. Nazungumza kwa habari ya unabii. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Nazungumza kwa habari ya unabii. Kuna mwingine nilimwona alifanya kazi mahali fulani, akafanya kazi sana ya huduma, na hata alipofanya kazi hakuwa na matokeo mazuri. Alipoona kwamba amekosa matokeo mazuri katika ile huduma, akatafuta timu. Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Wazuri. Akazungumza nao. Alipozungumza na wale watendakazi wake akamwambia, ndugu yangu, sisi tunachotafuta ni pesa. Tuachane na mambo mengine. Sasa tutakachofanya ni hivi. Mnapokuja na watu, mnawaleta watu au watu, mtu anapokuja, kaa naye karibu akueleze habari zake. Akisha kueleza habari zake na shida zake na matatizo yake, wewe utaniambia na utaniambia jina lake. Na siku anapokuja ibadani, tafadhali kuwa makini, unitumie message. Amekuja fulani, yule anaitwa fulani, yaani leo ndo kapigana na mume wake, kwa hiyo amekuja kuombewa. Sasa yule mama, yule bwana yule anasimama pale mbele, akishapata ile message anaambia haleluya, hebu tuingie rohoni. Watu wanaomba, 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 wanabubujika. Anasema namuona mtu anaitwa fulani na Mungu ananisemesha leo asubuhi ya leo amepigana na mume wake na amekata tamaa. Njoo njoo, utasikia yes papa, ui, ui, wanatoka mbele mbio, analia, anaambia sasa ninaona kuna jini limetupwa kwenye nyumba yako, ndio maana unagombana na mume wako. Sasa ili uweze kuyaondoa haya yote, katafute 100,000 alafu njoo nikuombee. Wewe ukishasikia kuna jini unaacha kutafuta 100,000. Na kwa sababu hawatakagi hata kuomba, hebu wasaidieni hao watu hapo. Na kwa sababu hawatakagi hata kuomba, kwa hiyo utakuta anakwenda kutafuta 100,000 ili amletee nabii aweze kumwombea. Ehe, wanatengeneza hela. Alafu wakikuombea wanakuombeaje? Nakumbuka miaka nyuma tulikuwa na mama mmoja hapa kanisani. Huyo mama alikuwa ni mgonjwa. Na unajua ukiwa mgonjwa alafu unashindwa kusimamia imani napo ni changamoto. Akasikia kwenye redio. Bwana asifiwe, asikiliza redio. Bwana asifiwe, asikiliza redio. Akasikia nabii mpya akaingia mjini. Aliposikia nabii mpya akaingia mjini, moto unashuka kule. Yaani wanamtangaza kweli kweli, na anajitangaza akikaa kwenye maika, yo Bwana asifiwe, ukija Yesu anakuokoa, nataka nikutabirie. Sasa yule mama akaona hapa si ndio penyewe, mimi nitaenda. Jamani, ni vizuri mjifunze kusikiza sauti ya Roho Mtakatifu. Ni somo muhimu sana, kwa maana hautapotea utakapojua. Akaenda yule mama. Alipofika alikuja kunishuhudia mwenyewe, na tulikuwa naye hapa kanisani. Akaenda, alipofika kauliza huko majengo ndani ndani, huyo baba alikuwa amekodisha chumba, yuko na watendakazi wake. Wakafika akamwambia, leo umekuja kumwona nabii? Akasema ndio, nimekuja kumwona nabii. Yuko na mtoto wake, kijana wake amemsindikiza. Akamwambia, sasa ili umuone nabii lazima uache 30,000 hapa. Akaambia 30,000? Akaambia yeye. Wakaangaliana na mtoto wake, una shilingi 30,000? Wakakunguta zote, wakaacha pale reception, wakaandikwa jina, wakaambia kaa hapo, subiri nabii, tutakuambia saa ya kwenda kumuona. Kibibi kikajikunjia, kinasubiri saa kwenda kumuona nabii. Ilipofika saa ya kumuona nabii, wakaingia. Bibi kajieleza na mtoto wake. Tanzania wanamueleza Yesu. Wakaeleza, wakaeleza, wakaeleza. Walipomaliza kujieleza sana, nabii kaambia hilo jambo dogo sana. Wewe mama kalete 150,000, na huyu mtoto wako ambaye anahangaika hangaika akalete 200,000. Hiyo kazi imeisha. Sasa akijaribu kumwomba hata niombee, akamwambia nimekwambia kalete sadaka. Ni sadaka itaka kutoa. Mama bibi watu karudi, kaingia kikobani, akakopa vile hela zilizotakiwa, akakopa zikafika 350,000. Akachukuzana na mtoto wake, wakaenda kwa nabii. Walipofika kwa nabii, akaambia mmekuja na ile sadaka? Akaambia ndio. Akaambia sasa ingieni basi tuongee. Wakaingia, akaambia weka kwanza hela hapo mezani. Akazihesabu vizuri, akaweka. Sio alitoa tu, akazihesabu, akaziweka. Ziko 350,000 nabii. Akamwambia sawa.
Alipofika pale sasa awaombee, akamfanyia hivi, akamwambia tayari, nenda nyumbani. Umeona nilichofanya? Alimfanyia tu hivi, imeshatoka, wewe nenda nyumbani. Akabaki anashangaa. Sasa mbona sijaona hata akisema Bwana Yesu ninamweka huyu au mbona hajasema chochote? Amenifanyia tu hivi. Aambia mama, wewe huna imani? Wewe huna imani? Sikiliza, Naamani aliambiwa akajichovya kwenye maji Yordani, alafu akapona. We nini? Tayari imeshakwisha, nenda. Akasema ingia mwingine. Wakaondoka. Siku yule mama alirudi, ilipofika usiku ndio siku alipelekwa KCMC, hali yake mbaya kupita kawaida. Kitu cha kwanza alichofanya alibidi aombe toba. Akasema jamani, nimekwenda sehemu fulani, kilichotokea ni 1 2 3. Naombeni niombeni kwanza rehema, afu mniombeni pone. Ninataka kukwambia nini? Wengi wako kwa maslahi yao. Jifunze wewe mwenyewe kuisikiliza sauti ya Mungu. Ndio maana tunakazana. Hii ni wiki ya tatu tunasimama hapa tunazungumzia habari ya kuisikia sauti ya Mungu. Ukisikia sauti ya Mungu hutadanganywa. Ukisikia sauti ya Mungu hutapotoshwa. Hebu tuone mfano fulani. Turudi kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 13 mstari wa kwanza tutasoma mpaka sijui 10 na ngapi hapo, mstari ni mirefu refu, ni kihabari kirefu refu. Nataka nikupe mfano jinsi ambavyo wanaweza kukupotosha hata katika mambo ya Mungu. Yaani ni nabii akakupotosha kabisa, ukatoka katika mambo ya Mungu kabisa na ukapotea. Wafalme wa Kwanza sura ya 13, nisomee mstari wa kwanza, nenda pale mpaka kama 10 na kitu. Twende kwanza hapo.
Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto azaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndio ishara aliyoinena Bwana. Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Endelea.
Endelea.
Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyosha ukakauka, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sana Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Endelee.
Endelea.
Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli.
Amina, endelea mstari wa 11.
Mstari wa 11. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na mwanawe mmojawapo akamwendea akamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akapanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, Wewe ndio yule mtu wa Mungu uliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani, ule chakula,
Naye
ule chakula, samani, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
uliyejia.
Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo.
Ehe, endelea mstari wa 19.
Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. Mstari 20. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Wakamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji, hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii alimrudisha akamtandikia punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti.
Asante sana. Inawezekana umesoma haukuelewa, lakini nataka nikuelekeze nini kinachozungumzwa hapa. Kulikuwa na mtu wa Mungu alitumwa, alitokea Yuda, na alikuwa na neno la Bwana, na alikuwa na ujumbe ambao alikuwa anatakiwa kupeleka katika madhabahu ya Betheli. Kulikuwa na nini katika Betheli? Betheli lilikuwa ni kanisa na watu walikuwa wakimwabudu Mungu, lakini kulikuwa na watu ambao waliitumia ile kanisa au ile madhabahu kwa namna isiyo sawasawa. Wakatoa dhabihu zao, wakafukiza na uvumba, wakaitia na miungu yao, lakini katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu alichukizwa, na ndio maana unaona pale atajwi kuhani alikuwepo madhabahuni, lakini unaambiwa Rehoboamu mfalme alikuwepo. Yaani ni sawa na wewe umekuja hapa kanisani, badala ya kukuta kuhani mchungaji mahali hapa, unamkuta pengine rais fulani amesimama. Utajiuliza amekuja kuchukua nini na anafanya nini, ni kwa nini anafanya hivi? Unajikuta mkuu wa mkoa amesimama hapo anafukiza uvumba, utajiuliza, si ndio hivyo watu wa Mungu? Kwa hiyo hichi ndicho kilichokuwa kimetokea katika madhabahu ya Betheli. Kwa hiyo Mungu akamtuma huyu mtumishi wa Mungu akamwambia, nenda utakapofika pale utabiri useme haya kwa jina la Bwana katika Betheli, na kutatokea na ishara na miujiza fulani utakaposema mahali hapo. Lakini utakapotoka usile chakula katika mji huo, usinywe maji wala chochote, na usirudi kwa njia uliyoijia baada ya kutoa ujumbe huo. Hilo lilikuwa ni neno la Bwana yule mtu alikuwa nalo, alitembea nalo, akaenda akafanya kama alivyoambiwa. Lakini wakati anaondoka, mfalme akamwambia, njoo, nitakupa chakula, nitakufanyia na ukarimu mwingi, nitakupa na zawadi. Akamwambia, hapana, sitafanya hivyo, kwa maana nimeambiwa usile, usinywe, wala usirudi kwa njia uliyoijia. Mfalme alimwacha, kwa maana alikuwa anajua neno la Bwana. Alipomaliza aliondoka yule mtu. Sasa akatokea nabii mwingine. Biblia inamtaja nabii mzee, haimtaji jina lake, wanamtaja nabii mzee. Inawezekana alikuwa mzee kwa umri, hatujui, lakini alikuwa ni nabii. Aliposikia habari ya yule mtu wa Mungu, akaona amfuate yule mtu wa Mungu, akaenda akamwambia, wewe ndio yule mtu wa Mungu uliotoka Yuda? Akamwambia, ndiyo, ni mimi. Akamwambia, sasa karibu kwangu ule na kunywa. Yule mtu wa Mungu akamwambia, hapana, sintafanya hivyo, kwa maana Bwana ameniambia nisile, nisinywe, wala nisirudi kwa njia niliyoijia. Akamwambia, sikia, malaika wa Bwana kanitokea mimi, kaniambia nikurudishe uende ukale na kunywa. Na yeye aliposikia tena akamwambia, na mimi ni nabii kama wewe. Akamwambia, na malaika wa Bwana akanitokea, kaniambia nikurudishe ukale na kunywa.
Aliposikia vile, unajua yule mtu aliye Mungu aligeuka, akaenda kwa yule mtu, akakaa akala, akakaa akanywa. Lakini akiwa katika kula, akiwa katika kunywa, Mungu ndio akasema naye tena. Akatumia yule yule nabii, akamlilia, akamwambia, kwa sababu kulishika lile sauti ya Mungu, kwa sababu kushika neno langu, utakufa wala hautaishi. Nini ninachotaka nikwambie? Huyu kijana alikuwa na neno la Mungu kweli, lakini alikuja mtu ambaye aliitwa nabii, akamwambia kwa jina la Bwana, akamtoa kwenye njia, akamtoa kwenye neno la Bwana. Lakini alikuja kwa jina la Bwana, alikuja na neno la Bwana, akamwambia malaika amenitokea, ameniambia nikurudishe. Kumbe alikuwa anamwambia uongo, alikuwa anamtabiria uongo. Na baada ya hivyo, yule mtu wa Mungu alipotoka kweli alikwenda kufa, hakupona. Kwa nini? Aliamini lile neno aliloambiwa na yule nabii mwongo. Aliamini ule ujumbe aliambiwa na nabii mwongo, akaacha kushika kile ambacho Mungu alishamwambia toka awali, lile ambalo alikuwa anatembea nalo. Nini nataka nikwambie hapa? Jifunze mwenyewe kumsikiliza Mungu na uamini kile Mungu alichokwambia na ufate kile Mungu alichokwambia. Akija nabii mwingine yoyote akikwambia kwa jina la Bwana nimesikia hivi na hivi na hivi, rudi kwanza, piga magoti kwa Mungu aseme na wewe tena kwa mara nyingine, lakini usifuate kile alichokwambia. Sijui kama unanielewa. Tafuta kusikia Mungu mwenyewe, hutadanganywa. Tafuta kuifahamu sauti ya Mungu mwenyewe, hutapotoshwa wala hutapotezwa, kwa sababu Mungu anaweza kusema na wewe, hakuogopi, anasema na wewe. Ni vile tu hujataka kusikia, ni vile tu hujataka aseme na wewe, lakini anaweza kusema na wewe. Huyu nabii mtu wa Mungu akaliwa na simba, akararuliwa, akauawa, lakini kwa sababu ya hivi tu hakuitii sauti ya Mungu, vile alivyoambiwa alipaswa kufanya kama alivyoelekezwa. Kwa hiyo wewe, najua wapo watu wenye neno la Mungu hapa, wapo kabisa. Inawezekana ulikutana na nabii mmoja mzee akakudanganya ili utoke katika neno la Mungu, utoke katika njia ya Mungu. Rudi katika nafasi ya Mungu, rudi katika nafasi ambayo Mungu amekuweka. Jamani, mnanielewa watu wa Mungu? Achana na hayo manabii unaosikia huko, achana na hivyo vitu unavyoambiwa huko, achana na hizo kelele unazozisikia huko, zitakupoteza, zitakuharibu. Tunalo kanisa letu moja, kanisa letu fulani liko maeneo fulani, nikilitaja mtaelewa. Wakafanya semina fulani, akaja nabii mmoja. Alipokuja nabii mmoja siku hiyo kwenye ibada kama hivi, akatokea mama mmoja akasema, Mungu namshukuru. Sasa nabii yule mzee yuko hapo anasikia, nashukuru Mungu, yaani kwa kweli Mungu akanisaidia, ng'ombe yangu imezaa, yaani ile ng'ombe inanilisha, yaani inakamua maziwa, yaani ni nene. Sasa hivi nimefikisha ng'ombe 15. Yule mtu akasikia. Baada ya kutoka akamwambia, naomba namba yako. Akampa namba. Alivyorudi pahali pa kulala akampigia, halo, sikia neno la Bwana. Bwana asema hivi, umepata ng'ombe 15 alikupa wewe kwenye mikono yako. Anataka utoe na ng'ombe mmoja kama dhabihu, yule mkubwa kulikoni wote, na kesho asubuhi nakuja kumchukua. Akamwambia, na usipofanya hivyo ng'ombe wote watakufa. Yule baba aliposikia akatetemeka. Akamwambia mke wake, akamwambia nabii kasema kesho asubuhi mabaya yanaingia kwenye nyumba yetu. Wakatetemeka. Wakasema basi tumwambie aje achukue. Wakamwambia sawa nabii, basi kesho asubuhi njoo chukue. Nabii alipoamka asubuhi akaanza kutafuta wale wachinja nyama. Akawatafuta vizuri, akaja nao. Wakaambia sasa tunaenda kupatana bei pale pale, wewe unanipa changu, unachukua ng'ombe unapeleka buchani, sisi tunapata hela. Sasa mmoja akamwambia, hata hivyo kwa nini usimshirikishe mchungaji hicho ulichoambiwa? Wakasema yeye kweli tumshirikishe mchungaji. Akapiga simu akaambia mchungaji, yule nabii wa Bwana amesema leo anakuja kuchukua ng'ombe kwa sababu Bwana amemwonyesha. Akaambia sasa sawa, anakuja kuchukua, waambie tumsubiri mchungaji ili tuombe pamoja.
Alafu wape hiyo ng'ombe. Akawasubiri wakaja. Wamekuja na watu waliokuja kununua. Wakaambia baba, we katoe ng'ombe ndani, leta hapa. Ng'ombe ikatolewa ikaletwa nje. Hivyo letwa nje, akaambia lakini hutaichukua mpaka mchungaji aje ili tuombe pamoja. Akaambia unamwita mchungaji wako wa kazi gani? Hapa sio swala la mchungaji wako, ni swala la Mungu. Akaambia sawa nabii, nakuheshimu, lakini ngoja mchungaji aje. Wakati ule anasema ngoja mchungaji aje, wanabishana, mchungaji akatokea. Alipotokea nini kilitokea? Wale jamaa wakaondoka taratibu, wakawaacha wale watu wako na kamba zao wamekuja kuchukua ng'ombe, alafu mambo yakaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Acha kudanganywa. Usidanganywe. Usidanganywe. Watu wako kimaslahi zaidi na wanawapata wale watu wasiotaka kusikiliza Mungu. Wanangoja kusikiliziwa, wanangoja kuombewa, hao ndio wanaoliwa. Usikae ukangoja eti wakusikilizie. Wewe huna mdomo wa kuomba. Alafu eti unaambiwa eti kuna pepo liko hapa. Pepo kwani usikiliambia toka linatoka? Kwa nini mpaka ukamwite yeye aje alitoe? Unashindwa kusema pepo toka? Hata kama basi ni hivyo, si kuna washirika, kuna vikundi vya maombi. Si wachukua kupeleka huko nyumbani kwako wakuombee. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Wangapi wananielewa? Kama ninakubonda Mungu akusaidie. Na kama umeshalizwa huko utabidi usikilize. Achana na hiyo kitu. Mungu haongozi leo kupitia manabii. Mungu anaongoza kwa Roho wake Mtakatifu. Atasema na wewe, yuko ndani yako, yuko karibu na wewe. Atakuongoza kwa hili neno, atasema na wewe. Akikwambia Bwana asema, mwambie ngoja nikamuulize na mimi vizuri. Utapata mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja nikwambie kitu. Unajua wachungaji ndio wenye uwezo wa kuwahurumia kondoo zao. Nisikilize vizuri, nikwambie tu ukweli. Mchungaji ana tabia kuhurumia kondoo wake na anatamani aone mafanikio yako, lakini yeye hatamani hayo mafanikio, anatamani achukue katika vile vilivyo vyako. Sasa wewe nenda mfate tu, alafu uone kile watakachokufanyia. Utarudi huna kitu na hasara umepata. Mwenye sikio na asikie.